Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba mosi 2023 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Gazeti la Mwananchi linaandika mlinzi aliyeuawa azikwa polisi bado washikiliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na kuna habari inayosema mawakili waibua utata sampuli za mate ya mama wa marehemu. Mawakili waibua utata sampuli za mate ya mama wa marehemu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na kuna habari ukatibu mkuu CCM kiti moto, kiti cha moto. Hiyo ni ukatibu mkuu CCM kiti cha moto. Wengi hukumbwa na misukosuko. Chongolo wa kwanza kuandika barua kuachia ngazi. Msekwa asema kujiuzulu lazima iwepo sababu ya msingi, iwepo misingi miwili. Hicho ni kiti cha moto, ni baada ya Chongolo kuandika barua ya kujiuzulu kwenda kwa Rais Samia na Rais aridhia. Lakini mjadala Gekul latua DPP Chadema wa mng'ang'ania. Mjadala la Gekul latua kwa DPP Chadema wa mng'ang'ania. Na kuna habari inayosema bi harusi aliyekufa ajalini mama yake kuzikwa siku ya harusi. Bi harusi aliyekufa ajalini mama yake kuzikwa siku ya harusi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema mawakili waibua utata sampuli za mate ya mama wa marehemu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni habari kubwa iliyoshika kipaumbele ndani ya gazeti hilo. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara na lenye linaandika ujio wa lami Tarime Serengeti, Samia amekuna wananchi. Ujio wa lami Tarime Serengeti, Samia amekuna wananchi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, inaendelea kwa kina ukurasa wa 6. Lakini RPC Tarime Rorya ahidi ushirikiano kwa waandishi wa habari. Huyo ni RPC Tarime Rorya ahidi ushirikiano kwa waandishi wa habari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na kuna habari kubwa inasema mkurugenzi kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wakurugenzi kutoka ofisi ya waziri mkuu, tulioyaona mgodi wa Barrick North Mara ni tofauti na tunayoyasikia. Tulioyaona mgodi wa Barrick North Mara ni tofauti na tunayoyasikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Serengeti, ujenzi OPD kituo cha afya Machochwe wakamilika. Huko Serengeti ujenzi wa OPD kituo cha afya Machochwe wakamilika. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Sauti ya Mara. Na kwenye michezo gazeti la Sauti ya Mara linaandika habari za kimataifa, Chelsea kumtema Santos. Chelsea kumtema Santos huku Tottenham yakataa ofa ya kiungo wa Denmark. Huku Tottenham yakataa ofa ya kiungo wa Denmark. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kwa asubuhi ya leo Desemba mosi, na yenyewe inaanza na habari kubwa inayosema naibu waziri Sajin apongeza wadau kuchangia vitendea kazi jeshi la polisi. Huyo ni Sajin, naibu waziri apongeza wadau kuchangia vitendea kazi jeshi la polisi, akabidhi magari 10, pikipiki 20, bajaji moja waliotolewa na wadau hao. Huyo ni Sajin akabidhi magari 10, pikipiki 20, bajaji moja ilivyotolewa na wadau. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini waziri mkuu serikali kujenga kampasi 14 mikoa ya pembezoni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema serikali kujenga kampasi 14 mikoa ya pembezoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa ukurasa wa 3 unasema Dr. Tulia aiagiza kamati ya IPU kutatua mgogoro Israel na Palestina. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti Tanzania Yetu linaandika habari inasema Mo Salah kupishana na Mbappe Liverpool. Mo Salah kupishana na Mbappe Liverpool. Lakini Mtanzania Sweden za saini mkataba msaada wa shilingi bilioni 20, bilioni 210 kuimarisha elimu nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na kwenye gazeti la Nipashe kuna nini kwa asubuhi ya leo? Ni siku ya ukimwi, aliyetibu mgonjwa wa kwanza alonga. Hiyo ikiwa ni siku ya ukimwi duniani, aliyetibu mgonjwa wa kwanza wa ukimwi alonga. Ana miaka 93, asimulia mtihani wake alivyotekeleza majukumu kwa hofu. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini BAKWATA ya unda msimamizi elimu Kiislamu shuleni. BAKWATA yaunda msimamizi elimu Kiislamu shuleni. Serikali yafanya utafiti kilichoko nyuma ya pazia wanaoacha shule. Serikali yafanya utafiti kilichoko nyuma ya pazia wanaoacha shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kila mmoja na yake, makatibu wakuu CCM 1977 hadi Chongolo. Hii yote ni baada ya Chongolo kuandika barua ya kujiuzulu. Sasa gazeti lako la Nipashe linaandika kila mmoja na yake, makatibu wakuu wa CCM kuanzia mwaka 1977 hadi Chongolo. Hilo ni gazeti lako la Nipashe na kuletea makatibu wakuu wa CCM kuanzia mwaka 1977 mpaka kufikia Chongolo. Pata nakala yako kwenye gazeti la Nipashe ili upate kujuzwa ni makatibu wakuu gani walipitia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti lako la Nipashe linaandika Gamondi amalizia kazi kuanza kusaka pointi 3 nyumbani. Gamondi amalizia kazi kuanza kusaka pointi 9 nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuwakabili Al Ahly kesho akiwa amefanyia kazi makosa yaliyowaponza kwenye mchezo uliopita. Huyu ni Gamondi asaka pointi 9 na kuanza na Al Ahly. Lakini Jangwani Galaxy mikononi mwa Abel Haki Benchikha. Hiyo ni Jangwani Galaxy mikononi mwa Benchikha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inasema Twiga ya nusa fainali za WAFCON. Yaani baada ya kumtandika mtu Togo goli 3, au ni Twiga. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, na yenyewe inaanza na habari ukurasa mbele inayosema kichwa cha treni cha kisasa cha anza majaribio. Kichwa cha treni cha kisasa cha anza majaribio, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini uamuzi mzito wa Samia CCM. Uamuzi mzito wa Samia CCM, hazina ya makata, hazina ya makada wenye sifa kuamua. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dr. Tulia aingilia kati mgogoro wa Palestina na Israel. Bilioni 82 kutekeleza mradi wa bonde la mto Msimbazi utaondoa changamoto za mafuriko. Hiyo ni habari kwa kina ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4. WCF yatangaza neema fao la utengamano, fao la utengamao kwa jamii, yatoa bilioni 65, malipo ya mnufaika 11,587. Lakini kuna habari ukurasa wa 12 mpaka 13. GCLA yajivunia miaka miwili ya Samia, yapata jengo la bilioni 8.14, mitambo bilioni 9.3, yapima sampuli za vielelezo 368,123. Idadi ya vifo ajali ya treni basi la Alz yafikia 15. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti ya Tanzania Leo linaandika Mbombo nje kwa wiki 3. Mbombo nje kwa wiki 3. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Yanga kuvunja rekodi ya miaka 25. Yanga kuvunja rekodi ya miaka 25 endapo ikichapa Al Ahly. Simba yafuata mambo mawili Botswana. Simba yafuata mambo mawili Botswana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Ramos yafunga bao la 10,000. Ramos yafunga bao la 10,000 UEFA. Bata ajivunia kutua extra bongo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari iliyogonga vichwa vingi vya habari kwenye magazeti ya leo nchini Tanzania, kwenye kurasa za michezo ni Twiga Stars ya nusa WAFCON 2024. Hiyo ni habari ya Twiga Stars baada ya kumtandika Togo goli 3 na Opah Clement akiwa kinara wa mabao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema RC Chalamila aridhia mapendekezo ya ugawaji kata na mitaa. RC Chalamila apendekeza ugawaji wa kata na mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Lakini soko la kahawa ufuta la nukia Algeria. Soko la kahawa na ufuta la nukia Algeria. Dr. Tulia agiza ushughulikiwa mgogoro wa Israel na Palestina. Lakini Kinana awataka mawaziri washuke mitaani na vijijini, asema ni watu muhimu na ndio wanaojua kero za wananchi nchini. Asisitiza umuhimu wa kuelezea mazuri yanayofanywa na Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. LHRC ya Kariakoo ni jeshi la polisi nchini. LHRC ya Kariakoo jeshi la polisi nchini Tanzania, huku Rais Dr. Samia aisuka mamlaka ya maabara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Dr. Rais Samia aisuka mamlaka ya maabara. Tembo waliotesa wananchi miaka 10 waondolewa Kyerwa. Tembo waliotesa wananchi miaka 10 waondolewa Kyerwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Yanga Al Ahly do or die kesho kwa Mkapa. Gamondi awaonya wachezaji wake. Al Ahly watu wa kujiamini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira. Simba washtukia janja ya Jwaneng Galaxy. Twiga Stars yaifanyia kweli Togo. Twiga Stars yaifanyia kweli Togo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.